Naomba watu wote walioandika maombi 12 na Yesu amekujibu moja, mawili, simama kwa miguu yako miwili.
If all of them was written, his prayers, stand on your feet.
Na hesabu mara 7 nitakuwa nimemaliza.
I'll count to
Haya
This
ni matendo makuu ya
is the act deeds of God.
sema ya Mungu.
Say of God.
Inueni mikono juu. Watu wa Mungu, mnaona hili jambo.
It is now. People of God, come.
Nani ametenda yote haya?
Who is the miracle worker?
Haya ni maombi haya tunayoendesha usiku saa ngapi?
These are 12 prayers we are putting at 9 p.m.
Saa ngapi? Mungu anawatendea maelfu kwa maelfu ya watu.
God is doing for the thousands.
Shusha mikono. Waliojibiwa maombi matatu kwenda chini.
Those who have been answered 1, 2, 3 prayer answers.
1, 2 mpaka matatu. Nyosha mkono juu.
Raise up.
Unaweza ukaona hapa.
You can see here.
Sema amen. Na huu mwezi ndio tumemaliza watatu.
Say amen. And this month, the 30 month,
Hawa maelfu ya watu wamejibiwa.
these thousands of people have been answered.
Shusha. Waliojibiwa matatu, manne, matano kwenda juu. Nyosha mkono juu.
Those who have been answered 4, 5, you can see the hundreds of people who have been answered the prayer.
Manne, matano, matatu. Hawa ni mamia ya watu ambao wamejibiwa maombi kwa jina.
In the mighty name of
Shusha mkono wako. Waliojibiwa moja katika yote, nyosha mkono juu.
those who have been answered one prayer.
Moja liko tayari.
One is ready.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Shusha mikono. Yule ambaye uliandika kwa ajili ya kazi, iwe ni cheo, iwe ni kupata kazi, iwe ni kupandishwa cheo au kupata kazi, na Mungu akujibu, nyosha mkono juu.
To those who write for the work, to get a job, to be promoted, or to get a job. And God has already answered you, raise up.
Naona wote hao wamepata kazi, wamepandishwa vyeo.
You can see they got a job, they're promoted.
Pigieni Yesu makofi kwa ajili yao.
Clap for Jesus.
Yule ambaye uliandika kwa ajili ya biashara na umefanikiwa tayari, hiyo ni kuzidiwa na wateja, kupata biashara au kuongeza biashara, nyosha mkono juu.
To those right for the business and they already got their business, raise up. If it's a floor or getting their business or adding business.
Haya yote ni mafanikio Mungu ametenda.
This is the
Wale ambao ni biashara, ni kazi, nyosha mkono juu.
those of business and employments, raise up your business.
Biashara, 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 kuzidiwa na wateja, kupata biashara, kupata mtaji, hiyo yote inachanganyika humo.
Business. Overflow for the business, getting capital, opening the business, raise up.
Nyosha mkono juu. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Walio kwa sababu ya nyumba, kujenga nyumba, kupata kiwanja, kujenga nyumba, nyosha mkono juu kama tayari.
Those who wanted to reconstruct the house, buying the plots or reconstructing the house, raise up.
Mmebarikiwa sana. Wewe umetendewa nini?
Mimi nimenunua nyumba.
Umenunua nyumba.
Put a house,
Ndio,
Uliandika, umenunua ngapi?
mbili.
Nyumba mbili double.
2 houses.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umejenga, umenunua?
Nimejenga pia nimenunua kiwanja.
Umenunua kiwanja na umejenga nyumba.
Go reconstruct and buy the plot.
Uliandika.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wewe pale kwa umenunua, tuambie.
Kiwanja dabo dabo.
Double double.
Yeah.
She bought the
Pigia Yesu makofi. Nani alikuwa na ugonjwa sasa amepona baada ya kuandika?
who was sick and got healed after writing.
Nyosha mkono wako. Ona hawa, ona hawa.
You can see.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle working girl?
Nani ameponya watu hawa?
Who has healed these people?
Najua magonjwa ni mengi mmeponya, lakini ni mkono wa nani?
I know the disease, a lot of diseases have been healed. And it's a hand.
Haya, wale ambao walitaka magari na umepata, nyosha mkono wako juu.
Those who wanted the cars and they already got it.
Ndani ya miezi umenunua na tayari umemiliki gari yako au gari la biashara, wana kule, wale kule, wengine okay hapo.
You have already bought a car. Those who bought.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeliandika kupata gari na bajaji ya biashara. Nimeshanunua bajaji na gari nimeagiza,
Gari umeshaagiza.
She bought
Pigia Yesu makofi.
nimelipia milioni.
Bajaj and already
Mimi niliomba kununua shamba, nimenunua shamba eka 23,
wanted to buy
Eka 25.
eka 23,
and bought the field of 25 acres.
23.
na nikaweka kijana akaniibia, nikaomba, nimepata vitu vyangu kirahisi.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle working God? I want us to pray.
Kama kuna mtu uko hapa uliandika kupona kansa au HIV na umepona, nyosha mkono juu, usiogope.
If someone here, you don't to be healed the cancer or HIV, and God has healed you, raise up your hand.
Ulikuwa umeandika kansa au HIV na umeenda kucheki umepona.
You wrote cancer or HIV, and you want to check.
Watu wengi wametendewa hapa, wala usiogope. HIV ni kama malaria tu, unapona kwa jina la Yesu.
HIV is like malaria. You are healed in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kansa ni kama malaria tu, unapona kwa jina la Yesu.
Cancer, you are going to heal in the name of Jesus.
Tuambie mama,
Namshukuru Mungu baada ya kuzulia madhabahu ya hapa Inuka Uangaze, nilikuwa na tatizo la kansa.
kansa ilikuwa wapi?
Ilikuwa kansa ya kizazi, nimesumbuliwa kwa muda wa miaka 2.
Ndio. Aha.
Na nilipoenda Ocean Road waliponipima wakaniambia imefika namba 3, kupona ni kazi.
Namba 3.
Lakini nikaja kuhudhuria hapa kwenye hii madhabahu kununua maji ya upako na mafuta, nikinywa na kupaka, naenda kwenye ultrasound wakiniangalia wakakuta uvimbe kwa ndani umeisha, kansa imeisha.
Wakaangalia. Aha, kansa. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unayo furaha?
Nayo furaha kubwa sana.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Nuru yako ikang'ae. Amen.
If you are here, Approach.
Naomba sasa Tuinue mikono yetu juu.
Raise up your hand. 12 prayer points.
Sema Baba, tunazo shukrani.
Say, Lord, we have thank you.
Asante kwa kutujibu maombi.
Thank you for answering our prayer.
Pokea shukrani na sifa.
Receive the thanks and praise.
Libarikiwe jina lako.
Be blessed your name.
Liinuliwe jina lako.
Be lifted your hand.
Litukuzwe jina lako.
Be lifted your name.
Tunakushukuru Mungu mkuu.
We thank you, Almighty God.
Paza sauti mshukuru Mungu.
Lift up your voice and thank the Lord.
Paza sauti mshukuru Mungu.
Lift up your voice and thank the Lord.
Paza sauti mshukuru Mungu.
Lift up your voice and thank the Lord.
Shukuru kwa maombi 12.
Thank you for 12 prayer points.
Shukuru Mungu ametenda.
Thanks God has done it.
Maya kata ba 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 ba. Katika jina sema Baba, tunaombea maombi 12 kwa kila aliyeandika na kila tunayemwombea na kila aliyeandika,
In the mighty name of, say, Lord, we pray for 12 prayer points for whoever writes and whoever we are praying for, and to whoever
Na kila
kila
writes,
aliyeandika, na kila
anayeandika na
to whoever who is writing,
anayeandika,
aliyeandika tayari,
and those who have
na aliyeandika tayari,
watendee Bwana.
already write, Father, do for
Tendea
watendee Bwana,
them.
kila familia, tendea
tendea kila
Encounter to every
kila
familia,
family,
mwanaume,
tendea
encounter to every man,
kila mwanamke, kila
kila mwanamke,
every woman, every child, every
mtoto, kila binti, kila
Kila binti
young, every young.
kijana, wajibu Bwana.
Answer them.
wajibu Bwana.
Ombea maombi 12.
Baba Mungu,
Father, in the mighty.
tendee
Pray for 12 prayer points.
tenda juu ya kila mmoja, tenda juu ya kila aliyeandikwa tendea kwa utukufu wa jina lako Bwana.
We're praying for 12 prayer points.
Oh, shakara baba baba baba.
Ukamtendee kila mmoja wetu kwa jina
Father, we are praying for 12 prayer points.
Baba, tunakushukuru kwa matendo yako makuu.
Father, we thank you for your mighty work.
Paza sauti, inua mikono juu, paza sauti.
Raise up your voice. Raise up your voice.
Sante kwa matendo, sante kwa neema yako. Tendee kila mmoja Bwana, kila aliyeandika maombi 12
Encounter us, O God.
Paza sauti.
Raise up your voice.
tendea kwa utukufu wa jina lako Bwana. Rendarabobobobo shandaraba riterebebebebebe shataraba baba intorobobobo
Paza sauti.
Raise up your voice.
shatarabo shiribi rentarabababa.
Paza sauti.
Raise up your voice.
Tenda juu ya kila mmoja Bwana, ukamtendea kila mwanamke, kila mwanaume, ukatende juu yake kwa utukufu wa jina lako Bwana, kwa jina la
Paza sauti.
Raise up your voice.
Yesu Kristo, ukamtendea kila mmoja, ukamjibu kila mtu.
Inua mikono juu. Baba, nakushukuru kwa matendo makuu.
Raise up your hand. Father, I thank you for your
Yes,
Utukufu nakurudishia wewe.
mighty deeds. I return the glory to you.
Mtendee kila mmoja wao.
Do to everybody.
Utukufu ni wako Mungu.
Receive your glory.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus. You
Unajua Mungu anapojibu ni furaha sana.
know, when Jesus answers, it is very joyful.
Yesu akasema ombeni ili furaha yenu itimie.
Jesus said, pray that your joy to be completed.
Sasa mnapomuomba Mungu na unaona anajibu, kwako imani inaongezeka na furaha inaongezeka, si ndio?
As you pray to God and God is answered, your faith is increasing and your joy is increasing. Is it?
Na hata sisi tuliokaa tunapoona wengine wamejibiwa, na wewe imani inakuwa, si ndio?
Even us, even their faith is growing.
Mungu atupe neema. Inua mikono juu, pokea baraka, nenda ukastawi zaidi.
It is of the instruments. Raise up your, receive blessing and go and flourish.
In Jesus name.
Katika jina.
Hello. Nani mtenda miujiza?
He's a miracle worker.
Pokeeni na nyinyi pale mlipo.
Receive you as well.
Pokeeni na nyinyi pale mlipo.
Receive you as well.
Kwa jina la nani?
In the mighty name of Jesus.